Kila wakati Mungu anapotaka kutokezesha jambo kubwa katika uso wa nchi, watu wa kwanza anaowatafuta, anawatafuta waombaji, kwa sababu wanaozaa vitu katika ufalme huu ni waombaji. Anaanza kuivuta mioyo yao kufanya maombi yasiyokuwa ya kawaida. Kila wakati unaposikia mzigo usiokuwa wa kawaida wa kuomba, tafsiri yake katika roho ni kwamba Mungu anataka kutumia maombi yako kama tumbo la kuzaa kitu chake kitokeze katika uso wa nchi. Believe me when I tell you, Mungu akikosa waombaji hana mikono duniani, hana matumbo ya kuzalia vitu vyake vitakatifu. Mambo makubwa yanazaliwa katika jukwaa la maombi. Rafiki, nikwambie ukweli, unapotoroka darasa la maombi, umetoroka mahali pa uzazi. Hautawahi kuzaa vitu vya kueleweka kama ni mtu unakimbia maombi. Prayer room is a labor room. You labor kama mama mwenye utungu wa kuzaa, kutokezesha kile ambacho umekibeba moyoni mwako, unakizaa kwa maombi. Una maono makubwa, una ndoto za kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kizazi chako. Mahali pa kuzaa hivyo vitu ambavyo Mungu ameweka kwenye moyo wako ni mahali pako pa maombi. Unapoanza kuombea zile ndoto zako, yale maono yako, unakuwa umejiweka mahali ambapo kwa njia ya maombi unaweza ukatokezesha kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako.